Nikukaribishe Love Life Academy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari yetu ya maisha. Na leo tunaenda kuangalia, je, unahitaji ndoa yenye furaha? Unahitaji mahusiano yenye furaha? Na unahitaji ndani ya ndoa yako uwe na furaha au uchumba wako ulete matokeo? Je, changamoto yako ni hiyo? Zingatia haya. Cha kwanza, tengeneza moyo wa kumwamini Mungu na kumpenda kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Watu ambao wanateseka kwenye maisha ni watu ambao misaada namba moja ni wanadamu. Nikiwa na maana gani? Chochote kile unachokiweka ndani ya moyo nje ya Mungu akiwa namba moja, hicho kitu kitakutesa, kitakuumiza, kitakuhangaisha, kitakusumbua na mwisho wa mwisho kitakufanya uwe na presha na ukose amani. Kwa hiyo moyo wako namba moja mweke Mungu. Kwa hiyo kitu cha pili, ili uweze kupata kitu chochote unachokihitaji, lazima utengeneze ubora na thamani ya maisha yako. Hakuna kitu feki au kisichofaa au kisichovutia kitakachowafurahisha wanadamu. Kila mwanadamu yeyote anahitaji kitu kinachovutia, kinachopendeza. Ni dada, ni kaka, upo kwenye uchumba lakini unajisahau, haujiweki smart, haujiweki vizuri. Ina maana mvuto wako ni 0%. Kama ni 0%, basi utapata matokeo 0. Ni mama, ni baba, upo kwenye ndoa lakini haujijali, haujithamini. Kumbuka, kutojithamini ni ishara kwamba haujipendi, na maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama haujijali, ina maana haujipendi na hakuna mtu atakayekupenda. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba malengo yangu na matarajio yangu kwenye maisha yangu ni yapi na ndoto zangu ni zipi. Kwamba unapohitaji mahusiano yote ya uchumba, lazima uhusianishe na ndoto za maisha yako. Unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuwa wapi? Unahitaji kuwa nani? Watu wengi leo wamesacrifice ndoto zao wakiapa mapenzi namba moja au kipaumbele, kitu ambacho baada ya yale mapenzi kuharibika wamekuwa ni watu wahanga kwa sababu wamepoteza vyote viwili. Unakuta alihonga akafilisika na mpenzi amemwacha, sasa anajuta. Ameacha shule akakimbilia mapenzi na ngono, sasa anateseka. Ameacha vitu vya msingi, labda ni biashara, ikafilisika kwa sababu ya kufanya mambo ya ovyo, sasa anajuta. Kwa hiyo weka malengo yako yawe namba moja. Ukiwa na malengo yako namba moja, mtu atakuheshimu kwa sababu ataona ni mtu mwenye focus. Wadada wengi wamechanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi na wameacha vitu vya maana kwenye maisha yao. Wakaka wengi hivyo hivyo. Sasa maisha yako unapokuwa umeyatelekeza kwa vitu visivyofaa, ina maana utakuja kujuta na kulia na kusaga meno. Lakini pia upo kwenye ndoa lakini hauna focus. Wewe akili yako inamwaza mume wangu, oh, sijui yuko wapi, anakuja saa ngapi, anakuwa. Kwa nini usiwe na kitu cha kufanya kitakacho kukeep busy? Kwa nini usiwe na jambo la kufanya ambalo litaweza kukupa thamani? Baba, kila wakati una pressure juu ya mke wako, haumwachii nafasi hata ya kwenda kufanya biashara au chochote kile cha kuweza kumuingizia kipato. Huwezi ukamnunulia nguo ya ndani, huwezi ukamtimizia mahitaji yote, lakini umemng'ang'ania, unafikiri labda atapotea. Ndugu yangu, hata kama mwanamke useme umbane asifanye chochote, akae ndani tu, kama ni mtu ana tabia ya kuchiti atachiti tu. Kwa hiyo jifunze kutokuwa ni mtu mwenye mawazo ya kizamani ambayo hayafai na yanapoteza thamani na vipawa ambavyo Mungu ameviweka kwa wanawake au wanaume ambao mnaishi nao. Lakini kitu cha nne, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unajua kwamba kwa kila mchakato wa maisha yangu lazima nijue nitengeneze faida kuliko hasara. Wengi leo wapo kwenye uchumba, wapo kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano, lakini wanatengeneza hasara kuliko faida. Wanaishi maisha ya presha na wasiwasi kuliko maisha yenye matumaini na matokeo. Wanaishi wakiwa ni watu ambao hawana furaha, hawana amani, na ni watu wenye presha Na wamekata tamaa. Leo natamka juu yako kwamba usikubali kuendelea kuwa mhanga, usikubali kuendelea kuteseka, usikubali kuendelea kuwa ni kikanyagio cha watu ambao hawakupi thamani kwenye maisha. Kumbuka, chochote unachokimiliki usichokuwa na faida nacho, jua unapata hasara na kitaleta maumivu ya maisha yako. Ukiwa kwenye uchumba ambao unaona hauna mwelekeo, huo uchumba upige teke, acha, songa mbele, maana maisha ni ya muda mfupi hapa duniani, tunapita, ni wasafiri. Usipojua ukachukua hatua, ukafanya mambo yanayokuletea faida, utakuta unakuja kuvuta shuka na kumesha kucha. Ni mama huko kwenye ndoa, furaha ya maisha yako hakuna, unaishi kwa stress, unaishi kwa pressure, eti kwa sababu mume wako amekuacha ameenda kuoa mke mwingine, au mume wako amekuacha ameenda kuoa, au mke wako amekuacha ameenda kuolewa sehemu nyingine. Leo una magonjwa ya moyo, leo una pressure, una kisukari. Kwa nini uumie kwa sababu ya furaha ya watu wengine? Kama ameamua kuacha, amekuacha, amejiacha mwenyewe. Kitu chochote kinachokukataa kimekukataa, kimekuachia raha, nafasi na uhuru. Unachotakiwa usiwe ni chanzo cha watu kukuacha, ila tenda mema, cheza kwa nafasi yako, mtangulize Mungu. Alafu watu wanapokuacha, wawe ni marafiki, wawe ni ndugu, jamaa, marafiki au mtu yeyote anapoamua kuondoka kwenye maisha, basi mwambie asante kwa kuwa sasa niko salama. Kumbuka maisha baada ya hapa, kila mwanadamu ataondoka peke yake. Kama ulitenda mema, ina maana mwili wako utahuishwa. Kama unamjua Kristo, ina maana mwili wako utahuishwa na utakuwa kiumbe kipya. Lakini kama haumjui Kristo na haujaokoka, ina maana mwili wako utaozwa na kupelekwa jehanamu. Kwa hiyo mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kuoa na kuolewa ni mambo ya duniani hapa na ni ubatili wa duniani. Kwa hiyo usije ukawa na presha na wasiwasi na kukata tamaa juu ya mwanadamu fulani. Kumbuka leo unajuta, unateseka, unahangaika juu ya mtu fulani. Nataka nikuulize, umezaliwa naye? Ulikuja naye duniani? Siku ya kuondoka utaondoka naye. Kila mmoja alikuja mwenyewe na ataondoka mwenyewe. Kuna wakati tengeneza ujasiri hata katikati ya changamoto, hata katikati ya maumivu. Usikubali kuendelea kuwa mhanga hapa duniani, na wakati wewe ulikuja ukiwa nyota, na usikubali kuteseka kwa sababu ya mapenzi. Mungu anakupenda na anahitaji umjue, umpende ili akusaidie kwenye safari yako ya maisha. Nawapenda mno. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote. Usikubali mateso ya aina yoyote hapa duniani. Mwamini Mungu, mtumainie Mungu, na Mungu atakuokoa na kukusaidia. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Thank you.